Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote. Naona bwana hapa anaitumia simu yake ile ya iPhone 14 ambayo aliweza kupatiwa na DIAMOND Platnumz. Naona hapa yupo anaitumia. Mambo ni moto kwelikweli. Mtoto mdogo lakini anatumia vitu vya gharama kwelikweli. Mtoto mdogo lakini anatumia vitu vya gharama gharama sana. Hapa akaja akasema, yani nikiona hiyo iPhone 14 Pro Max ndo nalia kabisa. Mtoto mdogo anatumia vitu vya gharama kuliko mtu mzima. Naona bwana, lakini ndo hivyo, maisha lazima kutofautiana. Maisha lazima kutofautiana. Wewe kama wazazi wako hawakuhangaika wakakupatia vitu vya thamani, basi utaishia kuviona kwa wenzako ambao wazazi wamehangaika, watoto wanafurahia maisha. So kama wewe hukuwahi kuvitumia hivyo vitu, basi ujitahidi watoto wako walau huko mbele ya safari waje wavitumie, au sio? Kama ambavyo akina Tiffah sasa hivi wanafurahia kweli kweli kupewa majisimu manini mavitu kama hayo, safi kabisa. Lakini pia si tu Tiffah, hata Nillan pia juzi tulianza kuona amepewa naye pia simu aina hii ya iPhone 14 Pro Max, na kiukweli ilizua mjadala sana. Kila mmoja aliongea lake kuhusiana na ile simu. Kuna watu ambao ni kutokea Kenya walisema kwamba Zari Boss Lady bwana, hiyo simu Nillan amemnunulia Zari, lakini kwenye video amekuja kusema eti DIAMOND Platnumz ndo kamnunulia. Hiyo yote ili amtishe moyo Tanasha Donna Oketch. Mambo yalikuwepo ni mengi kwelikweli ambao walizungumziwa, lakini pia Hamisa Mobetto akamgusia kwamba bwana Hamisa ndo anayeteseka kwa sababu yeye mtoto wake hajawahi kupewa vitu kama hivi. Unaona bwana. Sasa hapa bwana kuna video ambayo Tiffah alikuwa amelala na hapa yuko anachezea simu yake na nini, mambo shwari. Tuangalie jamani hiyo video hapo.
And this class. How about that?
Hello.
And then on the
Hello. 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 How was your day? What did you do? Holidays. You're staying in this cold. You know winter is actually coming. Do you know that? I know. I know. I know. Stop.
And this class. How about that?
Hello.
And then on the
Hello. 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 How was your day? What did you do? Holidays. You're staying in this cold. You know winter is actually coming. Do you know that? I know. I know. I know. Stop.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba afu akikua utasikia wana wasimulia wenzao, mimi nilitumia iPhone 14 nilikuwa na miaka 10. Kwamba bwana watoto akikua wanaanza kuwasimulia wenzao kwamba bwana mimi nilitumia iPhone 14 nilinunuliwa na baba yangu nikiwa na miaka 10 tu, wewe umekuja kuitumia uzeeni. Lakini pia huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba afu mbili maana umesahau na yule wa kiume kapewa, tutafuteni hela jamani, kwa sababu mambo kama haya yapo. Kwa sababu kwamba tafuta pesa, kila kitu kinawezekana katika dunia. Unaweza mtoto kazaliwa leo na bado ukampatia gari kama ambavyo alifanya Davido siku ya birthday ya mtoto wake alimpatia gari na mambo yakawa shwari kabisa. Naona bwana, nataka niwasogezee hapa watu walivyokuwa wanasema kuhusiana na Nillan yeye bwana kupewa pia simu na DIAMOND Platnumz, lakini pia Tiffah kupewa simu, lakini mtoto wa Hamisa Mobetto yeye hakupewa. Hapa anasema kwamba kusudi la kumbambikia mimba mtu ili uachanishe wapendanao. Yakaja akasema jamani, watoto hawana makosa, tumeletwa tu na starehe za wazazi wetu. Anasema tusiwakejeli watoto tafadhali. Yakaja akasema kwenda huko, yule ni mdangaji, alilazimika kubeba mimba kwa ajili ya kuachanisha mapenzi ya watu wawili waliopendana. Acha huyo mtoto atengwe tu kwa dhambi za huyo mama yake ambaye ni mdangaji. Yakaja akasema jamani, mtoto hana makosa bwana.
Tusimsimange. Huyu akaja akasema kwamba subiri mtoto wa kike yaje amkute kama aliyofanya huyo mama yake ambaye ni mdangaji kwa mwanamke mwenzake. Huyo mdangaji pia sinena na mtoto wa kike, ngoja akikua. Yakaja akasema hata Zari alikuwa ni mdangaji vile vile, kwa sababu alikuwa hana ndoa, wote walikuwa ni wapitaji tu. Yakaja mwingine akaja akasema he, kwani kweli mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa Billnass? Please naombeni mnijuze waambia wenzangu. Yakaja akasema du, hivi huna kizazi ama nini mama? Maana sio kwa kuita watoto wa watu litoto kama huna kizazi vile. Zarination akaja akasema kwamba ndiyo nishamuita litoto, nenda polisi mbwa wewe. Unajua kiasi gani huyo mdangaji analipa watu kumtukana Nilani? Akafyonza. Yakaja akasema wewe mbwa unahangaika na kufuatilia mtu wala asiyokujua, pumbavu wewe mnukaji, afu wewe akili zako ziko kwenye makalio. Anasema kwamba yani Zazi Boss Lady hata kufahamu, lakini unavyojitoa kwa ajili yake utadhani unalipwa. Yakaja akasema jamani, yule ni mtoto, wacheni kumtukana, hana dhambi yoyote. Kasa kwamba da, umekosea sana, mtoto wa mgumba. Anasema kwamba mzazi hawezi kutamka maneno kama hayo. Kwamba unamkosea sana mtoto, kwani wewe ni mgumba? Oh, okay. Anasema maana kama ni mzazi huwezi ukatamka maneno kama hayo. Yakaja akasema kwamba alishtuka mapema tatizo, Diamond Platnumz alitaka kubambikiziwa mtoto ambaye sio wake. Yakaja akasema kwamba usiongee ukamaliza mbele ya Mwenyezi Mungu, hujui mbele yako, tafadhali tafakari kabla ya kuongea. Yakaja akasema kwamba jamani, kama umetumwa vile kaa. Yakaja akasema tatizo hampendagi kusikia ukweli. Mnapenda kuongopewa ongopewa. Mimi ni mtu ambaye anasema ukweli kwamba Hamisa alikosea sana kuachanisha penzi la Zazi Boss Lady na Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba yani huyu Mondi ndio alipigwa saa, yani hapa hakuna hata chembe ambacho kinaonesha huyu mtoto ni wake. Do, manake huyu hapa amehama mada, ameenda kwamba akasema Nilani inavyoonekana ni kwamba Diamond Platnumz alipigwa, yani hakuna hata kitu kinachoonesha huyo mtoto ni wa Mondi, hawafanani kwa kila kitu kama ambavyo tu alivyo Dylan. Yakaja akasema huyu ana mdomo na miguu ya Diamond Platnumz, wa Hamisa ni 0.0.0.0.0.0. Yakaja akasema na baada ya kupigwa akamkubali na anamlea kama mwanae wa kumzaa. Una lingine vipi kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan? Kwamba bwana huyu Nilani ni kweli Diamond Platnumz amepigwa na nini, lakini amemkubali na anamlea kama mwanae. Vipi kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan? Mambo ni mazito mno mtu wangu.